Nchi ambayo kuna raha na ustawi.
Ni katika ziara ya mrengo wa Azimio katika kaunti ya Kitui ambapo mgombea urais Raila Odinga alitangaza kwamba gavana wa kaunti hiyo Charity Ngilu atajiondoa katika kinyang'anyiro cha gavana wa kaunti ya Kitui, akisema kuwa atateuliwa katika serikali kuu ya Raila.
Simuona Kalonzo hapo, waziri mkuu, sio? Sasa nimeona hata Malombe anataka kurudi huko tena, sio? Hii ni mama nachukua napeleka Nairobi. Simepeleka mama Nairobi. Aje alafu aje Kalonzo hapa, sawa sawa.
Odinga akichukua fursa hiyo na kusema kwamba jamii ya Mkamba itawakilisha kikamilifu ndani ya serikali ya Azimio la Umoja na kuitaka jamii hiyo kusimama kidete katika kura za Agosti 9.
Sisi tunataka Wakenya wote tutembee pamoja kama kitu kimoja. Hatutaki kuona kama mwingine anazidi kuwa na shida na wengine wanakuwa na raha. Tunataka kuona kama kila Mkenya anacheka. Ndio tutakuwa tumemudu yale maadui wetu watatu: ujinga, ugonjwa na umaskini. Sasa mko tayari? Mko tayari?
Kinara Kalonzo aliandamana na Raila katika kaunti yake ya nyumbani ya Kitui, akisema kuwa kwa miaka mingi jamii ya Mkamba imewachwa nyuma kimaendeleo, akisema kwamba serikali ya Raila itawatendea haki, akiongeza kuwa alijiunga tena na mrengo huo wa Azimio ili kutetea jamii ya Mkamba.
Nilipopeana salamu ya Peter wakashangilia. Niliposema ninaenda mahali Raila Odinga yuko, kanisa yote ikashangilia zaidi. Kwa hivyo ni wazi kwamba Murang'a na Central Province wameona kwamba ni lazima wapinduke kwa sababu ya tikiti ya Raila na Martha na Kalonzo akiwa hapo kama waziri mkuu.
Gavana wa kaunti hiyo Charity Ngilu akimhakikishia Raila kwamba jamii ya Mkamba itasimama kidete nyuma yake katika kura za Agosti 9.
Niseme asante kwa sababu sisi Wakamba wote sasa tumeingia kwa Azimio, na kura za tarehe 9 mwezi wa 8 zitaingia kwa Raila Amolo Odinga. Ati zitaingia kwa debe ya nani? Raila Amolo Odinga.
Kwingineko, mgombea mwenza wa Raila Martha Karua akiongoza kampeni za mrengo huo Mlima Kenya, ambapo wamewaahidi maendeleo wakazi iwapo watawachagua kuliongoza taifa na kuwataka wawe waangalifu kwa viongozi wanaowachagua kuongoza kaunti zao.
Tukisema tutapambana na ufisadi, wacha kufikiria ni wewe tunasema. Wacha kufikiria ati tunakufinya. Hakuna mama hata mmoja, na nikiwa na mama najua, kama mama najua hivyo, nani anaweza ita mtoto wake mfisadi? Hakuna mtu amepewa jina na mama ya ufisadi. Kwa hivyo tukisema tutapambana na wafisadi, tunaongea juu ya wale wote watapora mali yenu. Awe mtoto wangu, awe dada yangu, awe mpinzani wangu, sheria ni ile ile kwa kila Mkenya. Kwa hivyo ujumbe wangu ni ya kwamba serikali ya Raila Amolo Odinga, serikali ya baba na mama, itachunga kila Mkenya kwa njia ya usawa.